Msalimu asubuhi ya leo. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 3. Namshika mwambia karibu sana kwa kuchambua magazeti. Namwambia muendelee kulike, subscribe na vizuri kutuangalilia. Nataka kuangazia kitu ambacho nasema dunia haina huruma. Kama wewe ni tajiri, maskini, kiongozi, usio kiongozi, dunia haina huruma. Juu kenye chote unafanya saa hii, ikiwa mzuri, ikiwa mbaya, iko na mazao yake. Na sio mimi nilisema, Mungu ndio alisema yeye mwenyewe. Kwa hivyo chochote unapofanya saa hii, unaweka kwa mchanga, lazima imee, ikue, kisha ufanye invest. Hiyo ni yenyu, kila mtu afikirie venye anafanyanga. Nataka kuangazia magazeti ya siku ya jana, ambapo tulikuwa tunaona Honorable William Samoei Ruto akifanya kampeni zake katikati mwa jiji la Kiambu, ambapo alienda mpaka Wishaweri. Huko ndio nyumbani ya Uhuru Kenyatta, ambapo alikuwa anazungumzia hawa watu, hata kuwapembeleza waambie president aache kumuingilia kwa huyo mzee, aache kusaidia huyo mzee, aachane mzee, mang'ang'ane na yeye, kwa sababu alimuinulia, akamchukulia chui, na akachukua chui akamwekelea. Ndiposa nikasema dunia haina huruma. Dunia haina huruma. Wakati anaomba hiyo ama anaambia watu wa kwa president, naye president ako pande ingine akifanyia baba campaign akisema mnadanganywa, na akasema atakuwa na mkutano wa watu wa bodaboda, kwa hivyo wasidanganywe. Swali langu ni je, dunia iko na huruma? Na wakati anasema hiyo, Deputy President anamwambia wacha kusaidia huyu mtu, wacha tung'ang'ane na yeye, wewe ajiondoe, wawacho na Raila Amolo Odinga. Pande ile ingine anasema mnadanganywa na 2013, 2017. Kwa hivyo alikuwa anatudanganya wao wawili. Kwa hivyo hata hii anaombea Raila Amolo Odinga ni kusema tu tunadanganywa. Dunia haina huruma. Na tukaona, na sijui watu ama wanajua ati hata kukua hii vitu mnaona ati ukiwa unapenda kutoka kwa rohoni mwako ati unapenda ball, unapenda game. Tuliona baba akiwa shabiki siku ambayo ilipita akiwa London, wakiwa wameenda kushangilia mpira wa Man U, na walikuwa wamevaa hizo nguo za Man U. Walifungwa, walishindwa wakiwa huko. Kwa hivyo ni kusema dunia haina huruma. Hata kama wewe ni nani, hata kama wewe ni nani, dunia haina huruma. Wacha kutendea mwenzako ambapo mambo wewe mwenyewe huwezi penda kutendewa na ule mwingine. My viewers, nimekuja kumuongeleshea siku ya leo. Wewe unaingia ndani ya YouTube, usitikie kupanda mabaya, kwa maana Mungu atakuja ufune hizo mabaya umetenda. Kama mtu alikusaidia, mwambie asanti. Na hakuna kitu Mungu anapenda kama kumwambia ni asanti. Kama Mungu anapenda mtu ni nani?
Akose ukimwambia asante akose kusikia roho. That is my message today in my followers. Wacheni kudanganyika. Hata kama wewe ni president, hata kama wewe ni deputy, hata kama wewe ni wherever you are, chochote utapofanya leo, kesho utakuja kufanya invest. If you like it or not, that is my message. Kesho ni Sunday, wakati mnaenda makanisa menyu, fikiria hiyo jambo. Wacha kugeukia mwenzako, wacha kuinuliwa mawe, kisha ukiamuka uchukulie ule mwingine mawe mwekelee. Kama kuna dhambi, achia Mungu, ndio anajua kupigana na dhambi. Kama aliimba, hata yeye ataibiwa. Kama alikudhulumu, hata yeye atadhulumiwa. Hiyo ndiyo maandiko. Acheni kudanganyika. Ukifanya mabaya, utavuna mabaya. Ukipanda mazuri, utavuna mazuri. In Jesus name. Na watu wa magazeti tumeenda, tutakuja kesho.